Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Baada ya kuzikwa rapa AKA kutokea kule nchini South Africa, tumeshuhudia kwa mara ya kwanza alikuwa mpenzi wake ameamua kuandika mtandaoni, amlilia na kueleza namna ambavyo amebaki na maumivu, kilio ambacho hatokisahau katika maisha yake, akiumia kutokana na kuachwa na mpenzi wake huyo. Nadia ambaye alikuwa ni mpenzi wa AKA, walikuwa kwenye uhusiano wa kimapenzi, huku dunia ikiwa inafahamu kuhusiana na uhusiano wao huo, ameandika akasema, moyo wangu umevunjika, hivi sivyo kesho yetu ilimaanishwa kuwa. Bado siamini kama ilikuwa ni kwa mara ya mwisho jana kukuona. Kwa kweli sitakuona tena maishani mwangu. Ulinipenda kwa sauti na kwa kujivunia. Asante baby, ulinilinda, uliniombea na kunitia moyo. Napata ugumu kupumua, sembuse kutafuta maneno ya kueleza jinsi ninavyokupenda. Kwa kweli nitazimisi nyakati zote ambazo tumezipitia. Inauma sana, siwezi kukubaliana na ukweli wa kwamba sitakuja kukusikia ukisema unanipenda, sitakuja kusikia kicheko chako tena. Tulikuwa na mipango, hakuna maumivu makubwa kuliko maumivu ya kukupoteza. Nilidhani nitaenda kuishi maisha yangu yote na wewe, na baini wewe ndiye uliyeishi maisha yangu yote na mimi. Sijui kwa nini mambo yanatokea jinsi yanavyotokea, lakini ninamuuliza Mungu sasa hivi, kwa nini akulete pamoja na kukuchukua wewe? Siwezi kwa kweli, sijui nitafanyaje kuendelea na maisha yangu bila wewe. Siwezi. Pumzika kwa amani Kiernan, nakupenda. Lakini nikaona wadau mbalimbali wakaguswa na kumtia moyo kwenye upande wa comments ambao walikuja comment, akiwepo mzazi mwenza na AKA DJ Zinhle ambaye alikuja akasema, we love you Nadia, may God give you strength. Lakini Boit alikuja akasema, we love you so much Nadia, my heart shatters for you mama. I'm praying for you my sister, I'm sorry. Peter wa P Square alikuja akaweka kopa za love love, lakini wengine wakaweka masikitiko yao, wengine wakimpa moyo. Na kwamba kama utakumbuka, kwa mujibu wa taarifa ambazo ziliwahi kutoka pia kwa marafiki zake AKA pamoja na familia, kwamba Nadia aliokoa na kuyabadilisha maisha ya AKA ambapo walikutana miaka 10 iliyopita, ila walianza kudate official mwaka 2020 21. Hiyo ni kwa mujibu wa taarifa ambazo pia ziliwahi kuripotiwa. Sasa mzazi mwenza pia wa AKA DJ Zinhle, yeye alikuja akaposti kwenye ukurasa wake wa Instagram pia naye masikitiko yake kwa mara ya kwanza atoka AKA alipofariki, ambapo akaja akamuita akasema ya kwamba samahani sana kwa kupokonywa muda wako ama kuporwa muda wako kwa mtoto wako, mpenzi wako, mama yako pamoja na baba yako na sisi sote. Ningetoa chochote kwa Cairo kuwa na wakati zaidi na wewe. Wazo la kukuuliza maswali linanivunja moyo. Nifanye nini ninapokukosa na kukuhitaji? Tafadhali waangalie na umsii Mwenyezi Mungu atuongoze mimi na Bongan tunapomlea binti yetu. Mara ya mwisho nilipokuona uliniambia jinsi unavyojivunia sisi na jinsi tulivyokuwa wazazi wenza. Tumetoka mbali na ingawa ilileta changamoto kwa wakati wetu wengi, jinsi tulivyoshirikiana vizuri. Haikuwa kuhusu jamii au sisi, ilikuwa daima kuhusu binti yetu na nini ilikuwa bora kwake. Tulijifunza haraka kwamba tofauti zetu hazingekuwa mzigo kwa binti yetu. Makosa yetu ya zamani yasingeweza kumnyima binti yetu utoto wa furaha na upendo kutoka kwa mama na baba. Nimefurahia kuwa tumeelewana na kama kwamba tulijua hakungekuwa karibu kwa muda wa kutosha. Asante kwa kumpenda jinsi ulivyofanya. Tutaendelea kufanya yaliyo bora zaidi kwa ajili yake. Tutamlea katika mazingira ya upendo ambayo yanahimiza msamaha ambao imejikita sana katika roho kuu ya kuwa familia. Juu ya kila kitu kingine, sote tunawajibika kwa furaha ya sasa. Familia yangu na yako tutaungana ili kuhakikisha kuwa yeye ndiye msichana mwenye furaha zaidi ulimwenguni. Jinsi ulivyomfanya ahisi kila wakati. Usiku mwema Kiernan. Uliniambia Mungu anitawale, nitashikilia maneno haya tunapounganisha vipande vya mioyo yetu iliyovunjika. Tutamfariji na kumpenda Nadia, yeye na familia. Sasa Mungu akubariki. Hayo ni maneno ya mzazi mwenzake na AKA ambaye pia na yeye aliandika mtandaoni baada ya rapa huyo kuwa amezikwa siku ya Jumamosi hii hapa ambayo ilikuwa ni ya tarehe 18 Februari. Hii hapa ni Ayo TV, hiyo ni update tumekupatia. Endelea kukaa karibu na sisi kwa ajili ya updates nyingine mbalimbali ambazo zinatufikia.